Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kama kawaida kwenye kikosi cha Longa Longa. Leo tuko hapa kwa hapa, Munene Nyaga na Nuhu Zuberi Bakari kama kawaida, walimu wetu. Na kama kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Nilikuwa nimeuliza kitanda cha mtoto mdogo kinaitwaje? Kuna mmoja hapa anaitwa Atvisanzu kutoka Kikambala, anasema kinaitwa kihero. Jamlax Mukudi anasema mnazungumzia cha mbao ama cha chuma? We naona wataka uzushi tu. Hebu tusikize mitaani walisemaje.
Kitanda cha mtoto mdogo kinaitwaje?
Ni kidogo tayari hicho, kwa hivyo ni kijitanda.
Si ni kitanda?
Kuna cot ambayo ni kitanda tu kidogo cha mtoto na kuna crib.
Si hiyo pia ni kitanda tu, si inaitwa kitanda.
Ile kubwa ni kitanda na hii ndogo ni kitanda.
Ni kitanda pia.
Kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza?
Endapash kiti.
Jina ingine?
Endapash onkera.
Wengine malazi ya mtoto tu.
Ama ni kakitanda?
Baby's bed.
Baby cot.
Kakitanda.
Mimi si Mswahili, sielewi.
Inaitwa the cradle.
Si ni kitanda tu.
Ama inaitwa aje kwa Kikamba?
Kihero.
Munene.
Kwa kweli napenda sana majimbo ambayo ameyatoa, kwa sababu kile kitanda ambacho wanaita crib, mama akiwa na mtoto mdogo akimliza pale anakitikiza tikiza akisema na ndio chaitwa susu. Na nadhani kihero, Bakari, kuna mmoja ametaja pale, nadhani ni neno mbadala.
Bila shaka. Kweli. Kihero ina maana mbili, kitanda cha mtoto mdogo na hali kadhalika sahani iliyochongwa vizuri kwa mbao. Kama sinia kubwa hivi lakini la mbao.
Kwa hivyo
watu wengi hutumia kuwekea matunda pia. Kitu kama hicho anawekea matunda, basi inaitwa kihero pia.
Kweli.
Na kuna jambo ambalo hivi sasa wengi wanalishabikia kwamba ripoti ya BBI isomwe, ieleweke, ndio mtu aamue kama ataiunga mkono ama ataipinga.
Kabisa.
Huko acha nitumie neno kwa Kiingereza, interrogate. Hiyo ripoti ya BBI tutasemaje?
Kwa kweli hatua ni tatu. Mara nyingi ukienda kwa daktari mwambie mimi naumwa lakini sijui shida ni ipi. Atachukua kwambie nenda toa damu na vitu vingine viende kwa maabara ili adodose aone ni nini kiini kilicho ndani ya mwili wako, ili aweze kujua ni dawa zipi ambazo utapewa. Vile vile hicho kitendo cha kudodosa ama kusaili ama kuhoji ndio hoja ambayo unapewa kwenye BBI. Unaambiwa usiambiwe tu, nenda kaa chini, tafuta chanzo cha mambo haya ambayo yameandikwa hapa. Chanzo hicho ni kipi? Kwa nini wakasema hivyo? Na matokeo yake yatakuwa ni yepi? Kwa hivyo kwa hiyo interrogate ndio kudodosa, ndio kusahili na ndio kuhoji.
Kadhalika questionnaire ni hojaji au dodoso. Ndio.
Lakini pia dodoso pia ni kuzungumza ukiwa una sita sita ama unakosa kosa.
Kukwama kwama.
Kukwama kwama. Na kwa kweli hata kwenye hiyo hoja ya dodosa, tandavu ila corona, wakati ambapo ugonjwa wenyewe ulianza, watu walikwenda kule Wuhan ili wajue sijui ni sokoni, sijui ni wapi, ili ukijua chanzo uweze kujua tiba.
Naam.
Kweli.
Haya, neno la mwisho ndio tuingie kwenye shairi. Kuna hii nguo ambayo inavaliwa na wanawake, ima iwe ndani ya rinda ama wakati ambapo anaenda kufanya mazoezi, zile tights ama biker zaitwaje kwa Kiswahili?
Hicho nking'ani. Na kwa kweli waendesha baiskeli na wale wa kuogelea wanavaa nguo ambazo kwa kweli ukimwangalia vizuri mara nyingine unadhani hajavaa chochote, kwa sababu nguo yenyewe imebana sana,
imeng'ang'ania, ndio maana kinaitwa king'ani.
Na kwa wanawake wanavaa kwa sababu zao nyingi, hata kwa kuongeza usalama.
Haya. Bakari, nafahamu kwamba hili neno dodosa ambalo tumelijadili pia linafungamana na shairi la leo.
Bila shaka. Mpenzi mtazamaji, bila shaka umetimu ule wakati ambapo tunakusomea shairi ambalo nimelipa kichwa mwafaka, ripoti ya BBI. Ripoti imetolewa, tujiandae kusoma. Hatutaki kusomewa wadogo hata wazima. Tusifanywe mabehewa, tuchezewe kama ngoma. Fanya hima uisome ripoti ya BBI. Uhuruni na kuomba, chapisha kwa lugha zote.
Anza na chetu kijomba, lugha ya Wakenya wote. Nisikilize mjomba, ili tushiriki sote. Fanya ima uisome ripoti ya BBI. Tumechoka kupotoshwa kwa kusomewa nyaraka. Afadhali kufundishwa ili tushike haraka. Tabia ya kukaushwa taasisi tumechoka. Fanya hima uisome ripoti ya BBI. Usisikize wenzio, nenda ukajisome. Hala hala mbio mbio, ripoti jitafutie. Na wewe upate mwao, katiba uitambue. Fanya hima uisome ripoti ya BBI. Hapana kunja buswati, naondoka polepole. Kaka mwenye baidhati na wahi kwenye mdule. Ukishasoma ripoti Nuhu nitakupa dole. Fanya hima uisome ripoti ya BBI.
Uisome ripoti ya BBI.
Asanteni sana.
Haya, ni vile tu Bakari wayona Munene na hatuna sauti ya kugani shairi, lakini nadhani wiki ijayo tutajaribu kidogo.
Mbona mmedakia mwisho mwisho jamani?
Naweza hata mimi, naweza.
Tulikuwa tutaki tu kuharibu.
Au kuharibu rindimo sio?
Haya, mtazamaji, hadi wiki ijayo, usiku mwema.
Safi.